Na tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba mgombea urais wa CCM Dkt.John Magufuli ameahidi kushughulikia tatizo la kiwanda cha chai cha Mponde ili kiweze kutoa ajira kwa wananchi wa Lushoto na kuongeza uzalishaji wa chai nchini. Dr. Magufuli ameahidi pia kujenga kwa kiwango cha lami barabara yenye urefu wa kilomita 22 kutoka Soni mpaka mji wa Bumbuli. James Range akiwa wilayani Lushoto ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiwa katika ziara yake ya kuomba kura kwa wananchi ili achaguliwe kuwa rais, Dr. Magufuli amesema serikali yake itahakikisha inamaliza mgogoro wa kiwanda cha chai cha Mponde ili wananchi wapate manufaa ya uwekezaji huo.
Itaimarisha viwanda. Ninafahamu hapa kuna matatizo ya kiwanda cha chai, tutayazungumza tuone masuala yanapata utatuzi. Tunahitaji wawekezaji, lakini pia tutaongeza viwanda vya kutosha. Tunapokuwa na viwanda vya kutosha, tutakuwa tumeongeza ajira kutoka asilimia 9.9 tulionayo sasa hivi mpaka asilimia 40 ya Watanzania na hasa vijana.
Dr. Magufuli akiwa katika wilaya za Mkinga, Korogwe na Lushoto ameahidi kufuta misamaha ya kodi kwa wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa kodi kwa visingizio mbalimbali.
Lakini wako watu wakubwa wakubwa hawalipi ushuru. Yako makampuni yanakuja hapa Tanzania yanapewa kitu kinachoitwa tax holiday miaka 5, na ikishaisha miaka 5 linabadilishwa tena jina, wanapewa tena miaka 5. Ikishaisha miaka 5 wanabadilisha tena, anapewa tax holiday. Ninajua wananisikia, najua wananisikia jamani. Hao ndio nitalala nao mbele, lazima walipe ushuru ili pesa hizo zitakazopatikana ndio zishuke kwa watu wa chini.
January Makamba ni mgombea ubunge wa jimbo la Bumbuli kwa tiketi ya CCM. Anatumia mkutano huo kutoa kilio cha wakulima wa chai wa Bumbuli kufuatia kufungwa kwa kiwanda cha chai cha Mponde.
Serikali ilishaanza utaratibu wa kukirudisha kiwanda cha Mponde, fedha zilishatengwa, lakini kuna jambo moja ulilizungumza pale Jangwani siku ile linaitwa mchakato. Ili mchakato ndo linatuchakata kweli kweli, kiwanda chetu hatukipati. Lakini kwa sababu tunakuamini wewe ni jembe, wewe ni tingatinga, imani yetu ni kwamba wiki ya kwanza tuna hakika kabisa bila shaka yoyote kiwanda kile kitarudi mikononi mwa wananchi na kitafunguliwa na kitafanya kazi.
Baada ya kumaliza ziara katika mkoa wa Tanga, mgombea huyo wa urais wa CCM anahamia mkoani Mara kuendelea na ziara yake ya kampeni ya kuomba ridhaa ya wananchi ili awe rais wa awamu ya tano. James Range, Azam News, Lushoto, Tanga.
Watu.